Sana kwamba wadau amfahamu kwa kina ni mambo gani yamependekezwa katika kikosi kazi cha Zanzibar. Sasa yako masuala kadhaa ambayo yalikuwa yanabishaniwa, yalikuwa contested. Masuala hayo iliamuliwa kwamba yaamuliwe au yaachwe kwa rais wa Zanzibar kwa kushauriana na makamu wa kwanza wa rais wa Zanzibar. Na masuala nyeti ni yale yanayogusa kura ya mapema, kwa sababu msimamo wa ACT Wazalendo ni kwamba hatutokwenda kushiriki uchaguzi ambao una kura ya mapema. Hatutaki kura ya siku mbili, na tuliweka hoja hiyo bayana katika kikosi kazi na ikaamuliwa kwamba hoja hiyo sasa ipelekwe mezani kwa Mheshimiwa Rais wa Zanzibar ashauriane na makamu wa kwanza wa rais, alafu iwe resolved, iamliwe. Sasa rai ya kamati kuu ni kwamba Mheshimiwa Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Mwinyi afanye sasa maamuzi kama ilivyokubaliwa kwenye kikosi kazi. Sambamba na hilo ni juu ya upatikanaji wa kamati ya uteuzi wa wajumbe wa Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar ZEC. Kwa hiyo haya ndiyo masuala mahususi yaliyoazimiwa na kamati kuu ya ACT Wazalendo katika maeneo ya hali ya nchi kisiasa na kiuchumi. Eneo la pili ambalo lilifanyiwa maazimio ni kuhusu mwelekeo wa serikali ya umoja wa kitaifa Zanzibar. Ikumbukwe hivi karibuni na tuliweka wazi kwamba chama kimeamua kuwashirikisha wanachama watoe maoni yao juu ya wanavyouona mwelekeo wa serikali ya umoja wa kitaifa ya Zanzibar. Na jana kwenye kamati kuu tulipata wasaa wa kuijadili na kuichambua kwa kina ripoti ya maoni ya wanachama wetu juu ya mwelekeo wa serikali ya umoja wa kitaifa, na maazimio yaliyofikiwa ambayo nitayasoma hapa ni kama ifuatavyo. Mosi, kamati kuu ya chama imepokea ripoti ya maoni ya wanachama na viongozi kuhusu mwelekeo wa serikali ya umoja wa kitaifa Zanzibar, kisha imeyatafakari, kuyachambua na kuyafanyia maamuzi. Kamati kuu imeelekeza maamuzi hayo yawasilishwe kwa barua rasmi kwa makamu mwenyekiti wa CCM Zanzibar ambaye pia ni rais wa Zanzibar ndugu Hussein Mwinyi, pamoja na kunakiliwa kwa barua hiyo kwa mwenyekiti wa CCM Taifa ambaye pia ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ndugu Samia Suluhu Hassan. Hilo ni la kwanza tulilokubaliana.